Akachukua funguo, hiyo ni kweli, na mamlaka. Alipotoka akatangaza akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na hiyo mamlaka hakwenda nayo, amekuachia wewe. Nasema hivi, amekuachia wewe. Ndio maana unaweza ukaliambia pepo, toka kwa jina la Yesu. Prof, mimi ndio ugomvi wangu na vijana wahubiri wa sasa ambao wanataka kukufanya wewe mtumwa, hujui lolote, huna nguvu ya Mungu, uanze kutegemea wao na tu vitu vyao badala ya kujiamini wewe ya kwamba lile Yesu aliyekufa pale msalabani yuko ndani yangu, nimepewa mamlaka. Jamani, amina. Mimi ndio ugomvi wangu wa huduma zinazoonekana kama za kiganga. Waganga wa kienyeji, my friend, wanaoperate moja katika siri, mbili wanaoperate kwenye vitisho. Ukienda unamkuta amevaa mangozi na nani anaunguruma. Ndivyo wanachukua hela zenu. Ukiwaambia kanisani hapa changia, watu hawatoi, lakini wakajaga wale wanawaambia, ninaona kifo nyumbani kwako, ninaona mauti. Sasa muulize, hiyo mauti umekuja nayo wewe? Mbona mimi nimeokoka? Nimemkosea nini Mungu? Mbona Biblia inasema ninalindwa na nguvu za nani jamani? Za Mungu. Mbona Biblia inasema tulihamishwa tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake? Wachawi wanatoka. Mbona Biblia inasema tulikufa na uhai wetu ukafichwa pamoja na Kristo? Mchawi anapita wapi? Haisemi wachungaji, inasema wewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Paulo anasema tulikufa wote na uhai wetu ukafichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Yaani sasa sikiliza, wewe pamoja na Kristo katika Mungu. Hebu angalia hiyo ulizi. Wewe pamoja na Kristo katika Mungu. Mchawi anatokea wapi? Jamani amina. Jamani amina. Pale Kalvari yote yaliisha. Nasema hivi, pale Kalvari yote yaliisha. Pale Kalvari yote yaliisha. Pale Kalvari yote yalikwisha. Magonjwa yalishughulikiwa pale. Pale Kalvari tulipokea mamlaka. Pale Kalvari tulipokea nguvu za Mungu. Ndio maana kabla hajaondoka akasema, ninawaachia jambo hili, msiondoke mpaka mnapokea nguvu. Halafu unajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu yuko ndani yako, Mungu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Sasa wewe unaogopa nini?